Kocha wa kikosi cha Kuhani Musa FC Peter Passion, ambaye baada ya ibada ya Jumapili kuona Mwalimu Musa Richard Mwacha kushangaa na kikosi cha Kuhani Musa FC kutopata matokeo. Sasa hichi ndicho ambacho amekizungumza kocha wa Kuhani Musa FC Peter Passion, lakini pia akiomba radhi kwa mwenendo mbaya wa matokeo ambayo timu kikosi hicho imeyapata, lakini pia akiahidi, kwa sababu Kuhani ameahidi sasa katika michezo ya hivi karibuni naye atavaa jezi na kuingia uwanjani, kitu ambacho kimemfurahisha sana kocha wa kikosi cha Kuhani Musa FC, na sasa anaamini kwamba kikosi chake kinakwenda kuwa mwiba mchungu kwa wapinzani. Alipitiliza na kusema hata wakija wekundu wa Msimbazi Simba hawa wa Fernandes Mavambo au hawa Dar es Salaam Young African ya Maxi Mpia Nzengeli wanakaa. Huyo hapa kocha wa Kuhani Musa FC akiweza kuzungumza.
Chukua nafasi hii kwanza kumwomba radhi kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mimi kama mwalimu wa timu hii ninaomba radhi kwa sababu unajua kutumia jina la kuhani Musa alafu ukapoteza mchezo, yeye mwenyewe alisikitika sana.
Unapoteza.
Na sio kusikitika tu, alisema akiwa wapi? Akiwa madhabahuni. Manake madhabahu ndio ile inayojibu na kutenda. Lakini kitu kizuri ambacho mimi kilinifurahisha ni kwamba alisema yeye hakuwepo kwenye mchezo.
Ndio.
Maana kama angekuwepo, unajua yule namba 9 ujue?
Ndio nilikuwa sijui, ndio nimejua katika ibada ya jana kwamba kumbe mwamba anazima kama striker, na kuna kitu ulisema utakiandaa mpaka leo kimepotea, na ulisema utamweka kama namba 9 kuweza kuscore.
Hiyo tu kwanza ni pengo la kwanza. Kumkosa huyo jamaa, kumkosa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kwenye eneo la namba 9, ndio maana sipati magoli.
Ndio. Kwa hiyo katika michezo hii mitatu ambayo umekosa matokeo ni kutokana na kumkosa mchezaji wako muhimu nambari 9, maana Kisaka alikuwa anatokea pembeni.
Yaani kumkosa yule, yani sasa na timu sasa hivi ya Yanga iwe haina Dube, iwe haina Jean Baleke. Si ndio? Haina Mzize. Kwa hiyo inabidi mwalimu atafute mchezaji kutoka kikosi B ampandishe juu. Hawezi kuwa na experience. Lakini kuhani ndio mwenye timu, ndio mwenye jina la timu. Yeye ndio ameibeba timu. Na mtu anaibeba timu it's obvious lazima atakuwa bora juu. Kwa hiyo namtegemea sana.
Sawa sawa.
Yule mwamba akiweka mpira kifuani kaka, akiweka hapa akashusha nao chini, shughuli imeisha. Kwa hiyo mechi zinazokuja atakuwepo ndani ya mchezo. Kwa hiyo timu yoyote iwe ni Yanga, iwe ni Simba, hata waje na mama zao wadogo wanafungwa.
Ndio.
Sababu kuhani yuko mbele. Kulia huku kwanza kwani Elisha alisema anataka kucheza mechi inayokuja. Kwa hiyo nampa winga ya kushoto.
Kwani Elisha.
Huku winga ya kulia nampa Joshua Kisaka. Kiungo cha chini hapa anaingia Senior Gondwe. Akichafue wale.
Mzee Gondo mwenyewe.
Anachafua pale udimba la kati. Kaka, hiyo timu
Hata aje nani?
sijui hata nisemeje, lakini
Unaweza hata timu ya Mzee Mpili unaweza kuifunga hapo.
asa Mzee Mpili naye bana ataingiza timu pale uwanjani. Yaani kaka, tukiingia uwanjani kabla ya kushinda kufanya chochote kwanza linapigwa maombi kwanza pale.
Salama ile.
Kama kuna mchezaji amekuja na nguvu zake, miguu yote inalegea hii yote inalegea. Kwa mtu kupiga shuti hataweza.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo
Naam, ni kocha huyo ama mwalimu wa kikosi cha Kuhani Musa FC akizungumza hapo, na amefurahishwa sana na urejeo wa mchezaji wake ambaye alikuwa anatamani sana kumtumia kama namba 9 kusimama pale mbele katika michezo yake kadhaa ambayo inayokuja. Tusubiri kuona.